Ladha ya pilau la Kiswahili la nyumbani haielezeki, ni tamu, halikuchanganyi kwamba nasikia harufu ya nini, nasikia harufu ya kitu fulani, unajua kabisa hapa ni vitunguu swaumu, ni vitunguu na mchele basi.
Kitu kinachofanya pilau yangu iwe tofauti pilau ya jiko la makaa, wali ukishakauka unaekelea makaa yako juu, mkaa wa moto juu, na unaacha jiko liwe lina makaa kabisa, manake pilau yaweza kuungua. Unaacha jiko na vuguvugu ya joto, pilau inakauka ya vizuri.
Pilau za siku hizi watu wengi wanaweka viungo, wanaweka, unakuta pilau mtu anaweka nyanya, lakini pilau la Kiswahili ni lile ambalo ni ambayo tumezoea kula tukiwa wadogo. Mama anajua ni vitunguu vinakuwa vingi, kitunguu saumu, viungo, viazi, simple. Hakuna vitu vingi.
So katika maandalizi yako kununua mchele, unaangalia mchele pia. Kuna mchele watumia maji mengi, kuna mchele watumia maji kidogo. Sasa ni we utauangalia kama we ni mpishi kweli.
Yaani vitunguu saumu na vitunguu ndio vinasababisha pilau liwe special. Basi.
Kitu kinachofanya pilau yetu kuwa tofauti na pilau zingine, jambo la kwanza kwa Muislamu, ukianza kutayarisha pilau yako unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, unasema bismillah, Mwenyezi Mungu akupatie imani, unaanza kutayarisha viungo vyako.